Mambo vipi mdau wangu wa nguvu bwana, leo hii katika Chemchem za Udaku bwana, wananiita Abi Mastori. Nimekujia na story kuhusiana na Mwijaku. Mwijaku bwana ametenda kitu kimoja ambacho mwanadada bwana kidogo kama vile hajavutiwa nacho, kwa sababu Mwijaku kama Mwijaku alikuwepo anaongelea kuhusiana na ule uhusika kabisa ule wa Kajala ambao alioveshwa yule mwanadada aliocheza katika ile nyimbo ya Harmonize ile Niko Single, au sio bwana? Sasa watu wengi walizidi kukomenti na kutaka kujaje kwa nini Mwijaku ameamua sana kumuongelea yule mwanadada Karen. Kitu gani ambacho kilichomfanya kumzungumzia, labda amemkosea kitu gani mpaka Mwijaku kuja kuzungumzia habari ya kuhusiana na yule mwanadada kuhusiana kama vile amejazia majazia hivi manyama kama vile anaonekana uzembe. Lakini mwanadada mwenyewe bwana alikuja katika vyombo vya habari kwenda kuzungumzia kuhusiana na yeye na Mwijaku kuhusiana na lile swala ambalo Mwijaku aliokopa anamshtumu, na yule mwanadada akasema sio kweli bwana. Sasa mimi na wewe tunataka tujulizane ama tuongee kitu gani ambacho cha kufanya na kumshauri mwanadada yule. Je, uhusika wa Kajala anaendana nao ama aendani nao? Na kama je anaendana nao, kwa nini Mwijaku amtolee povu? Kwa sababu gani? Ama kuna kitu chochote ambacho kimejificha nyuma ya panzia kuhusiana na Mwijaku na huyo mwanadada ambaye Karen? Kitu gani ambacho kipo paka Mwijaku ameenda kuzungumza maneno ambayo mwanadada mwenyewe anaona kama vile hayajafaa, au sio bwana? Ingia pale, andika Abi Mastori Simulizi, comment, subscribe vile vile, tushare vile kama vile kuna kitu ambacho tunafanya ili unipe nguvu mimi mchizi wako wa karibu Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana. Mwanadada bwana da kama vile hajakubaliana na Mwijaku kile alichokisema. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza.